Application kama unatumia simu janja ambayo itakuwezesha kupata huduma ya tiketi kwa njia ya mtandao. Kikubwa uwe na bando kwenye simu yako na vile vile uwe na pesa kuwezesha kupata huduma ya tiketi kwa njia ya mtandao wa simu. Unaweza ukaongeza salio kwenye kadi yako.
Alikuwa anapita mzee, pili ulitokea hapo pa
Taongea na nyinyi, naomba utulivu tafadhali. Tuna ugeni.
Kidogo
Weka mic, toa mic ya Global hapo kwenye begi. Simu, angalia basi mzee wangu.
ili barabara hii iweze kupata magari mapya. Na jambo hili ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe jambo moja, kwamba serikali haina nia mbaya na Mtanzania. Wiki hii, leo ni Jumanne au Jumatano, wiki hii hawasikii
Nasikia lakini wanauliza shida ni kwamba magari yanakuja na kule
sasa hivi yanakuja yote, yanakuja. Yanakuja. Halo, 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 halo. Jamani, naomba tusikizane kwa dakika moja. Nadhani angalau mnanisikia na mtakuwa mabalozi kwa wengine. Nimekuja hapa, jambo la kwanza kwa sababu ya huduma mbovu ambayo sasa inaendelea. Lakini jambo la pili, nimekuja hapa kuwaeleza kwamba kabla wiki hili halijaisha, lazima kutakuwa kuna mabasi angalau mapya machache yatakayoingia wakati tunatafuta suluhu ya kudumu ya mabasi katika njia hii. Baada ya kuona ninyi abiria mmekwisha toa ushauri wa kutosha, kilichofanyika ni kwamba huyu anayetoa huduma sasa hivi sasa tunamtoa kwenye barabara hii na tunaingiza, tunamuondoa kwenye barabara hii na tunamuingiza mtoa huduma mpya ambaye hivi ninavyozungumza muda huu mabasi zaidi ya 200 yameshapakiwa ili kuja katika barabara hii. Hivi ninavyozungumza kuna mabasi zaidi ya 150 ambayo yamekwisha fika kwenye njia ya Mbagala na mabasi mengine mapya yatakuja kwenye njia hii. Kwa hiyo wiki hili, kabla hata wiki hili halijaisha, lazima kutakuwa kuna mabasi mapya machache ili aweze kufanya kazi kwenye barabara hii. Sasa ndugu zangu, kwa mtu yeyote mwenye swali anataka kujua aniulize mimi mkuu wa mkoa ili apate majawabu muda huu, kwa mwenye swali yoyote. Maana hata ukikimbia kule, hata ukiitukana serikali, hata ukasema tuitaki sisi CCM, nimeona kwenye klipu, haisaidii. Mwisho tunahitaji mabasi.
Kwa hiyo nyinyi wananchi mkiwa na hasira, mwisho wa siku mtahitaji mabasi, na mabasi yakija lazima mpande. Kwa busara ya serikali ili mambo yote yaweze kutatulika. Nimewaambia wale wasipakie kwanza mtu ili mnisikilize kwa muda mfupi, alafu ndipo muendelee. Je, kuna mtu ana swali?
Mimi nauliza, kabla hizo basi mpya hazijaja, kwa nini hii njia hii ya Morogoro Road isingekuwa daladala za kawaida zikawa zinapita tukiwa tunasubiri usafiri mpya mwendo kasi? Swali langu ni hilo.
Very good. Jamaa yangu anauliza kwamba kwa nini tusiweke mabasi ya kawaida. Hii ni barabara mwendo kasi. Utaratibu wa mabasi uko tofauti. Mkiangalia milango ya basi za kawaida hazipo upande huu, zipo upande huu. Tunaweza tukajikuta tumeleta ajali kubwa kuliko kutatua matatizo kwa Watanzania. Na ndio maana nimewaambia, nimewapa taarifa kwamba ile njia ya Mbagala tulikuwa tunasubiri mabasi ambayo yote yamefika, mabasi 151. Mabasi zaidi ya 200 yanakuja na hayaletwi tena na watu wanaotoa huduma muda huu. Tumechukua kampuni nyingine tofauti ili iweze kutoa huduma kwenye barabara hii. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kila jambo huwa na changamoto zake. Tukipata changamoto na tukawaambia ndugu zanguni, mtuwie radhi, mvumilie kidogo. Ninyi mkiwa na hasira hatujengi nchi moja. Lazima tujenge nchi moja. Haya, mwenye swali mwingine aje. Njoo. Njoo, njoo, njoo.
Mimi ni ushauri ambao naotoa kwa sababu daladala zina leseni, ziruhusiwe kwenda posta au gerezani kupitia njia ile.
Mike bado, Mike bado.
Si shida tu ni hiyo tu ya usafiri, daladala ziruhusiwe kwenda kutumia njia ile kule.
Very good. Jamani, anachosema mwenzetu kwamba sio kuingia kwenye mwendo kasi, bali daladala za kawaida ziruhusiwe zipite kule ziende mpaka gerezani, si ndio hilo mnalo shauri? Ndilo hilo mnalo shauri? Naomba niondoke nalo haraka nikalifanyie kazi asubuhi hii. Naondoka nalo hilo nafanyia kazi asubuhi hii. Mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Ndugu zangu, msipende niwe mkuu wa mkoa wa siasa wa kuitikia kila kitu hapa, siko hivyo. Mnafahamu kwamba kuna LATRA, lazima nikae nao. Mnafahamu kwamba kuna taratibu na sheria, lazima nikae nazo. Siwezi mkuu wa mkoa ghafla nikasema nimepokea ushauri muda huu basi anza kuingia barabarani. Siko hivyo, sio mtu wa siasa kwa huu, na kabla sijaingia ofisini niende nitatue muda huu huu asubuhi, ili baada ya hapo hata kabla mchana niwe na majawabu kuhusu jambo walilouliza wa Tanzania. Mwingine aliye njoo.
Mkuu wa mkoa,
Hapa hata ukileta siasa haitibu.
jamani, mheshimiwa mkoa, mimi naomba hii ahadi iliyotoa ifanyiwe kazi, sababu ahadi ishatolewa sana. Bwana, mimi naomba tu serikali kazi yake kusimamia miundombinu na sera, waachie wawekezaji wengine wafanye kazi, tushachoka. Mimi naomba nimtetee tu mkuu wa mkoa aliyotoa hii ahadi ndani ya wiki moja, naomba itekelezwe. Imeisha hiyo. Sawa ndugu zangu.
Jamani, naomba mnielewe sasa. Sasa nawaruhusu ili mwende na yale mabasi sasa mkapande. Haya mabasi ndugu zangu. Haya, njoni mniulize, njoni mniulize. Njoni mniulize kwa sababu hata mkiwa na yanakuja mabasi. Mabasi yanakuja. Yaite. Yaite. Kwa hiyo nadhani mmenielewa, si ndio? Brother, sikiliza kwanza, sikiliza wewe. Hata ukisema lazima tuelewane, wala sio jambo la siasa. Yaani hapa lazima nitibu tatizo la kwako wewe, na wewe lazima unisikilize mimi, wala sio kwamba wewe ndio lazima usikilizwe, lazima tusikilizane. Mimi nikiongea nikinyamaza na wewe unaongea, tukichukua mambo yako ndio inakuwa namna ya kutatua matatizo tulionayo. Sasa nadhani mmenielewa, si ndio?
Jamani, mmenielewa si ndio? Njoo.
Wanafunzi na akileta ni moja. Wao
Asante. Haya, sasa mtu wa dati la ruhusu sasa yale mabasi yaanze kuja sasa. Sasa mabasi ndio yanaanza kuja sasa. Madereva wanafanyaje? Njoo.
Yeye atatoka gari ile gari anaondoa tu apakia abiria wala nini?
Anaondoa gari bila kupakia watu.
Bila kupakia abiria. Sababu ni nini?
Nimeelewa hiyo. Na watoto wazuri pia nimeelewa hiyo. Nataka mabasi yale yaje mara moja ili apakie Watanzania. Njoo, njoo eleze, njoo.
Siondoke. Naongea taratibu. Jamani, habari za asubuhi. Mimi nataka nimwombe kitu mheshimiwa, na nyie wote mnijibu. Naomba siondoke aone tunavyogombania kwenye haya magari. Yaani asiondoke aone tunavyogombania. Mimi nimepata mpaka maradhi ya mgongo kwenye haya magari. Nikikuonyesha mguu wangu ulivyovimba. Juzi mwanafunzi pale kavunjwa bega. Ubaya inachotuuma, kwa nini tukiumia huku hatupati chochote? Yaani tunahangaika wenyewe, tunajitibia wenyewe, watoto kaumia pale, wamekaa hawajali. Hiko ndio kitu kinachotuuma. Kwa nini hawana utu? Na
Haya, nimemuelewa mama yetu, dada yetu, nimemuelewa, siondoki. Nafahamu namna mnavyogombania, nafahamu. Nafahamu vizuri, sio kwamba sifahamu, nafahamu. Mbona magari hayaji?
Changamoto nyingine kama basi tunayopanda kutoka gerezani, kupanda basi mpaka huku Mkomaji nikifika, mafuta yanakuwa yameisha. Hiyo changamoto nayo kubwa, basi lazima njiani. Inasumbua sana, watu wanakuwa wengi, basi lazima njiani.
Mheshimiwa aone barabara hizo, mheshimiwa aone. Barabara, mheshimiwa aone.